Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi pamoja na Petman Wakuache. Mange Kimambi anaonesha kuchukizwa sana na kitendo cha Petman Wakuache kuvuja kwa voice yake ambayo inaonesha akiwa analaumu sana kitendo cha Wema Sepetu kutotokea kwenye harusi yake. So Mange Kimambi amechukizwa sana na hicho kitu na amekuja hapo kutiririsha ujumbe mrefu kweli kweli kwenda kwa Petman Wakuache kwamba bwana amekosea sana, kitendo cha kujionesha ni mnyonge, kitendo cha kujionesha hana thamani kwa Wema Sepetu. Sasa nadhani tumsikilize Petman alafu tuangalie ni kitu gani ambacho Mange Kimambi kaweza kukiandika.
Rafiki yangu sana Wema ni mtu ambaye kakabidhiwa mimi na marehemu mama yangu, najitoa sana kwenye kitu chake chochote kinachomhusu yeye au ishu yake yoyote iliyomzunguka, mi lazima niwe front. Kama ni mbaya, kama ni nzuri, nitaisoti. Kiukweli kutoka moyoni nilisikitishwa sana kitendo cha Wema. Nimemwambia nina kitu nafanya kikubwa. Harusi sio kitu kikubwa kama kukutoa mahali au kumchumbia mtu ni kitu kikubwa. Nilimtaarifu Wema, nikamtafutia fundi wa kumshonea nguo anayotaka kuvaa. Fundi akamfuata alipo, kampima, nikamlipia kwa mapenzi yangu ili nimuone pale rafiki yangu nitafarijika zaidi. Lakini mwisho wa siku yeye kaamua kuni disappoint. Hakutokea kwenye shughuli, hakuna message yoyote ya kuniambia Peti, labda nilikuwa na tatizo hili, Peti, labda nilikuwa na hili. No, kakaa kimya, na siku hiyo alikuwa yeye na watu wake, anakula bata na watu wake. Kwa hiyo mimi ni mtu wake, lakini sio mtu wake kiundani. Ndo nilichokijua hicho. Kama ningekuwa mtu wake kiundani kwenye jambo langu kama lile, na nimefight kama hivyo kumtafutia fundi amshonee nguo apendeze, aje na nguo yake hadi leo ninayo, by the way. Nimeichukua mimi kwa fundi, wala hajafuata nguo wala hajapokea simu yoyote tangia nilivyokuwa nampigia. Na mimi siwezi kumlaumu, siwezi kujua, labda watu aliokuwa nao ni muhimu zaidi kuliko mimi. Lakini siku mimi natoa mahali, yeye alikuwepo, yuko sehemu na rafiki zake, ana enjoy, anakula bata na nini. Mimi sio muhimu kwake.
So Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba Petman needs to grow up. Kujipendekeza gani huku? Hebu imagine mume wa mtu, baba mwenye watoto wake, analia eti kisa Wema hajaenda kwenye harusi yake. Nampenda Petman but this is so stupid. Wema hakwenda hata kwenye msiba mama yake, akalalamika we. So why anashindwa, anashangaa eti Wema Sepetu hajafika harusini mwake? Mtu hakuja kwenye msiba wa mama yako, unamtaka kwenye harusi yako for what? Urafiki wenu ilibidi uishe baada ya msiba wa mama yako tu. Eti Wema Sepetu kakabidhiwa mimi na marehemu mama yangu. Hivi hayo ni maneno ya kuongea hadharani kweli? Baba mtu mzima, tena mume wa mtu, na una watoto, na mke wake naye ana kazi kwelikweli. Imagine umeolewa na mwanaume analilia urafiki na Wema Sepetu. Mtu hana time na wewe. Auelewi? Kaa Petman, hebu fanya vitu vya msingi bwana. Nenda mahakamani kaombe kupata visitation ya mtoto wako taraji, na sio kumganda mtu karuba. Anasema toka uanze kulalamika huruhusiwi kumuona mwanao, hatujawahi kukuona ukienda mahakamani. Hivi kweli uko serious kabisa unataka kumuona mtoto wako au tuaga ni drama drama za mitandaoni? Petman, you need to grab. So hapa huyo ni Mange Kimambi akijaribu kutoa maelezo hayo kwa Petman kwamba bwana aache kujilizaliza kama mtoto. Huyu akaja akasema mbona hajaongea vibaya, kaeleza kilichotokea na fact ni kweli walikuwa ni watu wa karibu sana. Sema nini Petman ampotezee Wema Sepetu, sio rafiki yako huyo. Yakaja akasema yani tumbili mie, my story inakuwa opposite kidogo tu na yako. Nililelewa na mama yangu na alikuwa anajitahidi sana. Nimejua baba yangu ananipeleka kwa bibi Mzaba. Sijui ana maana gani jamani. Story yake naona ameelezea vibaya. Anajiita Tumbili. Anasema kwamba Petman namuelewa sana. Petman ni wale watu wanaojitoa kwa marafiki pamoja na ndugu na jamaa, alafu hawajali wala nini. Petman ni aina ya watu ukipata rafiki kama yeye umepata rafiki wa ukweli.
Anayejali, anayethamini, anayependa, anapenda pia kujitoa kwa hali na mali, though anaweza kuwa nacho kidogo but he can share it. Mara nyingi watu wa aina hii hawapati marafiki wenye roho kama zao. Mara nyingi wanapata marafiki wa hovyo hovyo tu wasiojali wala nini. Petman kama vipi, mpotezee tu Wema Sepetu tu kama hakuna namna. Anasema kwamba ni vinginevyo ataendelea kukuumiza tu kwa kumpenda na kumjali mtu asiyekupenda wala kukujali. Yakaja akasema mtu mwenyewe anayemganda hana mbele wala nyuma, kaishiwa anafanya ushenzi tu. Mimi nilizani Wema Sepetu kapungua mwili, angeenda zake Europe huko na Amerika, akazeeka zake huko, akae zake huko hata kwa miaka miwili, akapata mtu wa maana atulie zake na kufanya mambo yake ya maana. Ila sasa ndo hivyo anahangaika na uozo. Yakaja akasema mambo yako mengi sana ya kufanya. Urafiki huja tu automatically, haulazimishwi na sio lazima. Kama mama yako alikukabidhi ni kipindi hicho na hakujua anamkabidhi mtu wa aina gani kwako, lakini kama ulikuwa unamdinya kiaina, ni ngumu sana kuja, hasa au ukizingatia yeye pia anatamani kuolewa. Unaona bwana, anaanzaje kufurahia wewe kuoa? So huyu hapa anasema kama Petman alikuwa anamdinya Wema Sepetu kiaina fulani hivi, alikuwa kwake ni ngumu sana kutokeza kwenye ile harusi, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye hapendi kuolewa. Kwa sababu kwamba rafu, ngoja niweke sawa hapa kuhusu swala la Taraji mtoto wa Petman. Sio kila mtoto ambaye hatolelewa na baba kwa ugomvi au chuki binafsi za wazazi ndio akikuwa hatakuja kumthamini baba yake. Hizo ni fikra za kina Diamond Platnumz na kina Ommy Dimpoz kutokulea baba zao. Sio kila familia au kila mtoto atakuwa hivyo. Tuacheni kukalili maisha. Mimi mbona sikulelewa na baba yangu kwa ugomvi wa wazazi wangu, ila nilipokuwa na kuelezwa ukweli nilivyokuwa, na leo nina wasaidia wote, mama yangu pamoja na babangu, kwa sababu mimi sio mtu maarufu na sina pa kulisemea hili. Acheni tu niendelee kukaa kimya, lakini acheni kukalili maisha. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba dogo atakuwa asha left group, so Wema Sepetu analijua hilo, ndio maana anajizali, sijui ana maana gani huyu. Yakaja akasema ila leo ndio nimeweza kulipia hii kitu. Ilinitesa miezi mitatu sikuweza kabisa kuingia huku. Okay. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu walioweka hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kufunguka kuhusiana na issue ya Petman, Mange Kimambi ameona kama amejizalilisha sana. Amejizalilisha mno kwa kumlilia Wema Sepetu. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.